Kumalizia mambo ya ugovernorship katika Nairobi County, tunataka tukue makini zaidi, manake kuna safari ni mbili, farasi ni mbili na iko na hitilafu. Sakaja, hivi majuzi nilikuambia, manake wewe ulisema ni mbwekse, ulisema ni mbwekse, lakini kuna ule anakuja na one time hapo. Wewe Sakaja, panga virago toka. Hiyo ni Wakenya ndio wamesema Nairobi County. Hata uki mobilize saa zingine pia unatufanyia jambo mzuri katika county, unatupea mamambo mamkate, lakini wewe mamkate na soda, lakini wewe ground inasema enda ukae na Babu Owino chini, na ukose kukaa na wewe, ukikosa kukaa na Babu Owino, ukikosa kukaa na Babu Owino utajua ujui, utajua ujui,
Haika.
Hivi aje
Baba Raila Amolo Odinga.
Wumping
Baba Raila Amolo Odinga.
kwabe
Hebu ona vile watu wenye ulituachia wanajifanya. Sasa hii ni nini?
wamepeleka UPR kwa chama,
Baba, ona chenye wenye uliwatuachia wanajifanya.
wamepeleka UPR kwa party, wamepeleka UPR kwa party.
Usiku wa manane takupiga kofi. Huo usiku. Baba, angalia vile wanajifanya.
Wengi
Ninakuomba hivi, baada ya baba tuende na babu.
Hapo.
Hii ni ujinga,
Hallelujah.
wanaleta UPR kwa party,
hii ni ujinga. Sasa
wanasema mpaka Babu Owino. Nyinyi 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 nyinyi
Babu Owino ni kiongozi shupavu.
bora, na bado ni mwakili.
Baba alikuwa anatoka, babu akiwa nyuma yake.
Yes.
Anauliza babu, anauliza babu iko aje?
Hatuwezi tukamsahau. Wana ODM,
Hiyo ujinga.
kama mnasahau babu, hapa mbeleni kitaeleweka,
Owino, nyinyi mkisahau Babu Owino, nyinyi
hapa mbeleni kitaeleweka.
tafuteni pale pa kuenda na mavieti yenu huko,
Babu Owino, jitoe nje kama mwanaume,
Yes.
toka nje sasa, tunakuhitaji.
waambie kama Dr. John Garang de Mabior
You are the political son to Raila Amolo Odinga.
na bado wewe ni lawyer,
Toka nje tafadhali.
usipembeleze hao.
Tuwini Odinga.
Hiyo ni madharau na ni ujinga.
Hivi karibuni ndio nilisema hapa.
We kwanza Gladys Wanga wewe,
Ngoja. Legacy ya Raila Amolo Odinga is in Raila Junior. Lakini fame ya baba, fame ya baba ndio ile inachipuka kwa Winnie.
Yes.
Winnie, we want you back here. We are ready to receive you.
Embakasi. Yes.
hebu pigia Babu Owino si,
Hata kama unataka kuenda kusimama pale Alego Usonga, hata unakuja Embakasi East, whether uende Kibra, I am ready to change my vote. Only to see that I vote you in as a member of parliament.
lakini kana Babu Owino, Babu Owino,
For that fame ya baba ibaki imara. Baba aliaga hii dunia mkononi mwako, mkononi mwako.
lakini ametuachia
Wewe ndio ulisema left at my hand, left at my hand, left at my hand.
wewe ndio unajua siri yote.
That spirit is in you and we want to see it vibrating.
Winnie, usiku wa manane nimekuambia wewe, hiyo party.
Yes.
Nataka kupatana na anaitwa nani? Malala. By the way, Malala si Muluya. Malala si Muluya, lakini ameanza kuleta siasa ya ukabila kwetu. Alafu anatuletea watu wa mlima kwetu wafanye nini Western? Sisi hatutaki DCP Western Region na tumesema kama Waluya. Na venye baba wetu unatembea amesema ndio itakuwa. Nyinyi mtoe DCP huku mtuletee Western. Ulisikia kuna Mkikuyu amezaliwa Western? My friend, hatutaki DCP party.
Kuna Tawe Movement ama TAP Kenya. Ngapi? Mbili. Hata hizo za kina Mudavadi za kina Wetangula zilishakufa. Hatutambui, tuko tuna chama moja Western, Tawe Movement kuisha. Ukitaka kukuja hata kama ni Msapere, kuja na Tawe, tutakupea bure. Lakini wewe Malala, toa Natembeya kwa mdomo. Heshimu Natembeya. Natembeya si saisi yako bwana. Unatumika na watu wa mlima, unakuja kutusi Kingpin. My friend, tutakunyorosha. Uliza Salasya. Siku hizi ametulia, amechill. Hata ongeangi. Na ukicheza, sisi peke yetu ndio tulikuwa tunauza DCP, lakini this time round umekusa pabaya. Haitauzwa. Tutakuachia ukimbizane naye tuone kama utawezana. Hiyo chama yenye imekuja juzi imetoka msituni, hata hatujui inaenda wapi. Wewe unakuja kutuanza kutuambia eti ikuje Western kufanya nini? Kama saizi Musalia mwenyewe ndiye analia. Anaomba watu wa Western tafadhali. Eti anatuambia aje? Tafadhali mkipenda pigieni UDA. Watu wa Malava nataka kuambia leo. Mudavadi anasema tupigie UDA ndio asiachishwe kazi. Hiyo kazi anakulana na nyinyi.
Hakuna.
Anakulana na nyinyi watu wa Malava. Acha niwaambie saa hizi tumeambiwa na George Natembeya kwamba siasa saa hizi ni akili. Si kama venye tulikuwa tumezoea kubebwa wana kitambo. Saa hizi tumejua siasa ni nini. Hao watu walibebana matumbo zao wakaenda. Wacha Ruto akimwachisha kazi, hiyo asi aachane nayo, akuja aende pia akae asafe venye si wengine tumesafa Western. Atupembelezani na yeye. Wetangula hata ukikuja mbaya tutakutoa. Naona hata pia unalia. My friend, na bado tunawanyorosha. Wacha niende kwa hii siasa ya ODM. My friend, niliwaambia mimi ni mwana ODM. Nimevote for 15 years. Na nimevotia baba Raila Amolo Odinga. Lakini saa hizi ujinga yenye mmeanza kuja nayo, mkidhani sisi mtatucontrol tu hivi tufuate. Tutasikiza Winnie Odinga. Na Winnie akiongea ni sauti ya Raila Amolo Odinga. Na hiyo ndio tutafuata. Kuna makasia zinaitwa Peter Kaluma. Sijui Kaluma ama Kaluma. Na mwingine hapa anaitwa Robert Alai. My friend, nyinyi maumbwa zenye hata mueleweki. Nyinyi wabumbafu, mnakuja kwanza kuargue na demu kwa mtandao. Eti mnasema wenzake wanauza nyash TikTok. Mnataka mtoto wa Raila aende auze nyash TikTok. Wabumbafu nyinyi, hata hamna akili. Huyo Raila Amolo Odinga mwenye mnatusi mtoto wake leo ndiye amefanya nyinyi sasa mkaitwa MPs. Wenye hata mjielewi. Huyu mwingine MCA anaongea ni kama mtu hata ajielewi. Mimi nashindwa Raila, mbona ulikuwa unasimamisha hao watu? Watu wote wenye hawana heshima. Na sasa mimi nataka kuambia watu kama akina Alai, Robert, akina Kaluma Peter. My friend, nyinyi mnaitwa sahi one term. Grupu ya Mbadi, grupu ya Opiyo Wandayi, grupu ya Gladys Wanga. Na tuogopi kukwambia mwanamke. Ukienda kwa Ruto peleka tu kiuno peke yake kwa Ruto. Story na ODM achana nayo. ODM si ya Nyanza region, ODM si ya Wajaluo, ODM ni
Heshimu deputy.
Afrika mzima
international. Muache kubumbazani ati mnasema huyu huyu. ODM imebeba Waluo, imebeba Wakamba, imebeba tribe zote za Kenya. Mpaka Waria.
mpaka Mbende.
Nyinyi mnakuja kutuambia ubumbafu kani kina Wanga. Eti jua unataka deputy president, unakuja kuanza kutuambia hapa sisi tufuate ODM. My friend, tutafuata ODM sababu tulikuwa tunafuata baba. Na saa hizi nimekuambia kitu yenye tunatambua ni Winnie Odinga.
Yes, Tulia hapo.
Na Winnie Odinga ameongea kitu kama damu na ikaniingia. My friend, msidhani Raila alikufa. Raila aliacha spirit yake ambayo ni Winnie.
Ndio. Yes.
Na msikuwe ati mnatambuanga watoto vijana peke yake, sasa mmedharau hiyo familia ya Raila. My friend, Winnie atacheza hiyo league ya baba.
Na babu. Na babu.
Na wakiungana na babu, Sifuna,
Yes.
Babu Owino!
naona Orengo.
Hapo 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 hapo.
My friend, hii kitu tutanyorosha asubuhi.
Babu Owino! Babu Owino!
Mimi hapa nilikuwa nimehama hapo kwa gavana, hapo kwa gavana,
Babu Owino! Eh!
Hapo.
hapo kwa gavana nilikuwa nimehama. Lakini venye nimeona leo kitu imefanyika Mombasa, my friend, babu mimi nakuuza for free Nairobi for governor.
Yes.
Thank you.
Hapo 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 hapo.
Kwanza huwezi kuja tuongee watu wengine.
Wewe achana usi.
Central 2027.
Hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa.
Hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa.
MP incoming.
Majani, majani mweshi.
Hapo sawa. Na wewe ndio mweshi.
Majani mato ficha katululu.
Jambo
Hiyo imeweka M-Pesa, imepita M-Pesa.
mdosi lazima kuwe na simu katulu. Kama una katulu si mdosi.
Hapo sawa.
Kwa sababu hujui kazi ya katulu.
Kwa sawa. Kwa sawa mama.
So nataka kusema hivi ya kwamba Naona watu wanalia hapa, oh, sijui ODM, oh, broad base, oh, my friend, ninarudia.
Mwisho sijali.
Kama unataka kujua watu ambao wamechanganyikiwa, ni mtu ambaye anajiita mwana ODM. Hawana formula wowote uongozi. Hawana. Nitajie ni wapi mtu wa ODM ayechagua president hii Kenya?
Hapo, hapo.
Mnitajie ni wapi? Ni watu ambao tumenyang'anywa. Tuko kwa serikali, yaani wako kwa serikali kichwa ambao hawajatengeneza, wako ndani. Tuliwachwa na nani?
Waliwachwa.
Niliambiwa, tuliambiwa
Nimeota. Nimeota.
Tumeota ndoto.
tutatengeneza, tutakuwa pati ya serikali, hatutakuwa kupinzani. My friend, kama kuna watu wamechanganyikiwa ni watu ambao wanajiita wana ODM, na bado watachanganyikiwa zaidi, kwa sababu hawa watu, mimi nataka kuambia, unaona Kalonzo ni damu ya ODM. So watu walikimbia na ODM Kenya. So unaona vile wamechanganyikiwa. Wao ni watu wa ODM the same. Ati tuliambiwa, nimeota. Niliambiwa. My friend, kama kuna watu kama Ruto anategemea watu wa ODM, Ruto tafuta kura ingine mahali pengine. Hao watu wamechanganyikiwa.
Hapo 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 hapo.
Hawana formula uongozi.
Hiyo pati ingine.
Kwa sababu number one, wanaamini ya kwamba kura ya president inaibiwa. Na wao hawajaibia Raila Odinga. So sasa mimi nashinda nao. So watu wa ODM watu wamechanganyikiwa. Wanaamini kura inaibiwa. Kama inaibiwa, si waibe wao pia? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. So 2027 wataangusha Ruto na njia mbili. Kwanza wataamini Ruto ni mwizi, hawatajitokeza kupiga kura. Hiyo wameanguza Ruto. Kwa sababu wanaamini kwamba kura presidential ni kuibiwa. So watakuwa walevi, wengine watakuwa kwa raha. So Ruto atapata kura wapi?
Kwani mimi nitakuwa mlevi?
So any person
Usiku sijakuongelea.
ambaye anajiita kwamba mimi ni mwana ODM, my friend, angalia saa hii Winnie anasema zake, Winnie anataka NDC, wengine wanataka kuuza chama. ODM, ODM Raila Odinga, ODM, niliwaambia ODM imebeba cartel na sasa nimetaka kujua cartel. Wanga mchana anataka kuwa unataka kuwa deputy president, hata kura ward moja huna. Ati Wanga ndiye anataka kuwa deputy president. Sasa Wajaluo wamfuate Wanga. Wanga we ni msenzi sana.
Ala.
We ni msenzi sana. Sasa sisi tumfuate Wanga. Ati Wanga anabagea na William Ruto. My friend, watu wa ODM. Nakwambia ODM imebeba kikundi mbili. Goons na cartel. Watu wangapi? Hiyo ni chama ya ODM. Kwa sababu wenye wote walikuwa wasafi waliondolewa. Mtu wote ambao kuna akili ya uongozi ODM haiwezi pewa cheo, haiwezi. Nitajie Ababu Namwamba walitimuliwa. Akina William Ruto wakatimuliwa. Nani wamebaki? Akina Uhuru Kenyatta wametimuliwa. Nani wamebaki? So cartel tu imebaki kwa ODM. Hapo nimetoka. Jambo la mheshimiwa Natembeya. Na hii nataka niambie Wakikuyu, sitaki niwafiche kwa sababu mimi ni kijana Uhuru Kenyatta. Nataka tena mfuate Gachagua 2027. Then muende kwa miti, then tutengeneze serikali, then tuwadictate tena vile tunataka. 2022 Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba chagua Raila Odinga, mukainua matako zenu, mkakataa Uhuru Kenyatta. Tena nataka 2027 muinue tena matako zenu, mchague Gachagua. Hatutaruhusu kinyangarika yoyote ambaye anataka kudhalilisha Uhuru Kenyatta na anataka kudhalilisha Natembeya na anataka kudhalilisha Matiang'i.
Hatuwezi kubali.
Hatuwezi, hatuwezi.
My friend, hiyo hatutaruhusu.
Tawe.
Therefore nataka kuambia Gachagua, maybe kama unataka 50%, tengeneza serikali na mke wako kwa nyumba yako. Hiyo nimekubali 50-50.
Na chunga mdomo yake.
Lakini kura ya Wakenya,
Hapo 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 hapo.
Hapo sawa.
kura ya Mkenya, ati Gachagua anatuambia,
Chunga mdomo yake ya kuongea.
Tafadhali kidogo.
Nafasi ukaongea tafadhali.
Ati Gachagua anasema ati tuchague Kalonzo, then Gachagua mkabila, Gachagua mnyang'anyi, Gachagua ambaye hajawahi kondoo ya shosho yangu Mama Ngina. Sasa tumchague Kalonzo Musyoka kama presidential, then achukue serikali 50.
Hapo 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 hapo.
Gachagua, wewe unaota my friend. Wewe unaota ukitembea. Huwezi pewa hata 5%, hata 1%. Gachagua, wewe enda utengeneze serikali ya 50-50 na nyumba yako na watoto wako na mama watoto wako.
Kwanza umeng'edhia.
Kenya letu ni Kenya huru. Uhuru Kenyatta ndio kiongozi Mlima Kenya, na Uhuru Kenyatta ndio baba ya Mlima Kenya. Wewe kama unataka Mount Kenya, tengeneza Mount Kenya yako kadogo Ya nyumba yako uite mountain. But mountain tunajua kiongozi ni moja. His Excellency former president, kiongozi ambao vijana wanatambua, Uhuru Kenyatta Muigai.
Hapo
Hapo former
Mambo ya ukabila
sawa, hapo sawa, hapo
president.
hatutaki.
Hapo sawa.
sawa, hapo sawa.
Hatutaki. Therefore, nataka kuambia Natembeya, wacha kutembea na Gachagua. Koma. Gachagua ni virus. Gachagua ni adui ya Mkenya. Gachagua ni adui ya maendeleo. Koma kabisa governor. Kama unataka vijana sisi tukuchague, koma kabisa. Wachana huyu virus Gachagua. Gachagua ndiye ametuuliza aliti kwa William Ruto. Saa hii anadanganya tena mtengeneze serikali akuja dikteta chukua 50. Kwani Kenya ni mama shamba ya mama ya Gachagua? My friend Gachagua, tengeneza nchi yako bwana.
Gachagua must go.